Mtazamaji wa Mawengi TV, tumepata nafasi pia ya kukutana na Masantula na hapa tunakwenda kuzungumza naye kidogo kuhusiana na mambo ya leo. Ametambulisha harusi na mambo pia ya comedy na vitu kama hivyo. Bana Masantula, inakuwaje?
Eh, poa poa, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Majukumu yanaenda?
Majukumu yanaenda kama anavyoendaga. Eh, hajaipinda.
Leo tumezindua Mei yetu kuhusiana na mwenzenu Ringo anaoa.
Ya.
Kwanza umejisikiaje baada ya kupata taarifa kwamba Ringo anaoa na wewe ni miongoni mwa comedian?
Kwanza alivyonipa taarifa hiyo, kwanza nilikuwa kama masiara. Baadaye bwana alikuwa serious kwa sababu unamjua ndugu yangu jinsi alivyo, mpaka kafikia hatua akatulia kabisa, safi, kaamua jambo la msingi ambalo ni kubwa. Ah, mimi nilifurahi kwa kweli, binafsi nilifurahi sana.
Na kitu gani hasa ambacho pengine ulimwambia baada ya kukupa hizo taarifa?
Ah, kiufupi labda niseme tu kitu ambacho ulimwambia mimi ni kwamba amwombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile jambo na Mungu naye anatia baraka zake. Kwa hiyo amwombe sana Mungu.
Mikakati sasa ipoje kuhakikisha kama comedian wenzake mnamsupport jambo likamilike kwa ukubwa ule ambao?
Mikakati ndo kama unavyoiona ndo ishaanza. Yani kwamba sisi watu wengi tulifanya shughuli, yani watu wengi walifanya shughuli, baadaye unaona picha, ah jamani, ah kumbe Mkojani alioa, jamani Tini alioa, Jaffa alioa, ah bwana mnatukosea, sijui nini. Tulikuwa na malalamiko mengi, tukasema bora hii tutambulishe yule atakayehitaji tutamkaribisha. Yani maana kuna wengine hatuwezi kuwafikia kwamba bwana bwana no, bwana no, bora tuwape taarifa, atakayehitaji tutamkaribisha.
Okay, na unadhani itakuwa ni ndo sherehe mtaendelea na huu umoja kama ambavyo ipo ama inawezekana ikaishia hapo?
Umoja upo, ni miaka mingi upo, si kwenye misiba, sio kwenye nini, kwenye sherehe. Yani umoja upo na utazidi kuwepo, kwani labda tufe wote kwa pamoja pa ndo unakufa.
Mtu atajiuliza sasa, Ringo kaoa, Tin White, Ringo anaenda kuoa, Tin White ashaoa, Mkojani ameoa. Upande wa Masantula watu wanajiuliza vipi?
Wasubiri bonge la harusi.
Au sio?
Ah, kama upepo, nituombe uzima tu, bonge la harusi.
Ushapata mwenza?
Ah, kwani nikose umri huu kweli mdogo wangu, umri huu kweli unanichukuliaje kwanza umri wewe?
Au sio?
Yani sasa nikuta yani unaongelea kitu ambacho hakipo, yani umri huu kweli unanionaje?
Kwa hiyo tutarajie hivi soon mwaka huu
Suni tunamaliza la Ringo linafuata lingine.
unapata la kwako.
Tunafuata lingine. Tuko wengi, tuko hivi. Tuko hivi, kuna akina mkono, nini hivi wote tunao. Ah, hatutaki kuepesha sisi, tunaoa tu.
Mshapanga ratiba.
Tunaoa.
Kwa hiyo Ringo kawafungulia njia.
Acha, tumefurahi kwanza mbishi wewe bwana, ulikuwa alivyoanza tukasema hapa hapa, Mungu piga makofi mwanangu, tunaanza na hili.
Ni mtu maarufu, mtu wa Ringo to be serious. Toka anamuoa mtu maarufu kwenye industry.
Hapana, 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 hayupo kabisa kwenye industry, ni mama ambaye yupo nyumbani katulia safi, hana shida.
Natamani kufahamu kama comedian na kama mtu ambaye ni maarufu upo kwenye industry, kudate na mtu ambaye pia ni maarufu pengine ni changamoto, ndio maana mnaamua kujiiba huku pembeni kwa watu ambao ni
Ah, hamna mapenzi kuelewana bana. Kwani umaarufu shida? Mbona watu wanaishi maarufu na watu maarufu kwa maarufu na wanaishi? Ni mapenzi kuelewana. Ni kuelewana tu.
Sawa. Turudi kidogo kwenye industry ya comedy. Kwanza sasa hivi vijana wanakuja wengi kwa kasi. Unaonaje mabadiliko? Wewe umeanza muda mrefu, sasa hivi comedy ilipo,
Yaani mabadiliko ya kivipi?
yaani kwa maana kule mlipokuwa na sasa hivi comedy imepiga hatua kiasi gani?
Ah, hatua kubwa tu, wewe unaona mwenyewe, unajua kazi nzuri zinaonekana, alafu vitu hivi havijifichi, yani sio kama unafanya kazi ya uchawi kama unajificha gizani. Ah, hivi kazi zinaonekana. Ndio maana unaona tasnia ya comedy inakuwa na wanaendelea, machipukizi wanakuja wanafanya vizuri, safi, maisha yanaendelea.
Okay, cha mwisho kabisa natamani kufahamu sasa hivi tunaona stand up comedy inafanya vizuri, tukutarajie pia wewe kukuona huko?
Ah, hii si moja nani, ni moja ya sanaa, ni moja ya comedy. Lakini sio wote wanaweza kufanya, sio kwamba siwezi kufanya stand up. Stand up ndio maisha yangu yaliyotokea. Ila sema ndio hivyo, sio wote tukafanya stand up. Na huko wataigiza kina nani? Wewe utamani kutuona wewe ukikaa nyumbani na familia yako na tamthilia yako na enjoy. Hivyo tunatakiwa tubadilishane, wengine wafanye, wengine wafanye. Kikubwa ni kujenga jambo hili moja, tasnia ya comedy kuwe.
Hivi kuna ugumu gani mpaka ulipokuja kujipata Masantula? Kuna namna ulikuwa unaigiza lafuzi fulani hivi ukaja ukabadilika, sasa hivi umejipata sasa kwenye aina yako?
Si mimi ni sanaa, mimi kazi yangu ni sanaa, kwa hiyo naweza kufanya, nabadilika muda wote. Nabadilika muda wote naenda kutokana na wakati unavyotakiwa kwenda.
Kuwa creative mzuri, basi mambo yote yanaenda sawa.